Wewe. Wewe amka, unalala nini?
Unaonekana unamchosha shangazi yako.
Amka. Tukamwekee huko nyuma. Tukamweke kule wewe.
Wewe utamweza kweli hukumbeba?
Wewe tunamweza. Nyanyuka tukamweke huko nyuma.
Hapa penyewe kashanichosha mguu wangu maskini.
Twende tukamfiche wewe.
Wewe nyanyuka. Mwenyewe mzito.
Beba miguu, njoo bebe miguu. Beba miguu. Tukamfiche.
Jitu lenyewe hili zito.
Una kilo nyingi hivi.
Hapa tumeutaka.
Hapo ukikosea, ule mkate wote unakuja na ula mimi. Ukipata, unaula ule mkate wote na zile juice. Haya.
Nipige zote.
Zote je sasa unatakiwa utie mkono mmoja.
Na nikikosea maanake unakula ule.
Hey, kosa. Hata hapa. Mkate wangu, mkate wangu, juisi yangu.
Hey.
Ya mwisho.
Wataalamu.
Karibu madam, karibu.
Tena ndo narudi hivyo.
Karibu sana.
Mimi mlichoniagiza mkate, juisi, vitu vingi viko humu.
Pole sana madam, najua tunakusumbua.
Hapana, huo ni wajibu wangu, maana yule ni mtoto wangu.
Ni kweli uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Nani kama mama?
Hakuna. Naomba nipokee. Sasa madam, unaweza ukaenda ukaendelea na majukumu yako. Sisi tutabaki na huyu mgonjwa hapa, tumtibie, tuangalie maendeleo yake yapoje, tutakujulisha hata kwenye simu.
Sawa, kwani mgonjwa wangu yeye yuko wapi?
Mr. Mwakawago, kazi yako nimeshaanza kuifanya.
Anahitaji uifanye kazi yangu kiweledi zaidi. Nadhani utakuwa umenipata.
Haina shida, lakini samahani kama nitakuuzi, ila siulizi kwa nia mbaya, nauliza kwa nia njema tu.
Nakusikiliza.
Lakini kwa nini unafanya hivyo?
Kijana.
Yupo kule, tupo tunamtibia nini? Tunamtengenezea mazingira ya kuwa sawa, tunampika yani chungu fulani hivi tunamtengenezea mazingira.
Usiwaze, yupo sehemu salama
kabisa.
Sawa, nawategemea sana wataalamu wangu na imani kazi itaenda vizuri.
Amina, amina.
Ondoa shaka.
Pia madam, zingatia sana maombi. Inabidi umuombee sana huyo ndugu yako.
Maana sisi waganga tunatibu, lakini tunamtegemea sana Mungu. Ndo kauli yetu.
Ama kweli hata nyinyi nguvu zenu naomba mfanye ziada kumsaidia mtoto wangu. Nahitaji arudi hali yake ya kawaida.
Amina. Ondoa shaka.
Haya, nashukuru.
Safari njema.
Haya.
Haya. Yani
Wewe changamka basi.
Tule kwanza kile changamke.
Changamke.
Au tumwite naye aje.
Wewe. Sasa kidogo unaonekana kama mnamjaji au unamtaka nini?
Cheki gorofa hii.
Wewe ngazi ngapi?
Ule ule wa 7,000 na machocolate yako tutakula baadaye.
Ni hapa.
Na wewe naye kwa kujiwahi.
Yaani unaifungua soda iko siri inalia chini.
Hapa na tunagawana. Sawa. Wewe kula mingapi? Mitatu.
Hapana. Yaani hapo hapana, mimi sikubali. Kwa sababu hilo gorofa ni ngazi 12. Kwa kila mtu anaenda anavyotaka. Tulia. Hapa
Chukua.
Fanya kazi niliyokuagiza kufanya. Kama kazi imekushinda, wapo wengi wanahitaji hiyo kazi. Kwa hiyo basi, sihitaji maswali yako kwa sasa. Nadhani umenielewa vizuri.
Samahani bosi, lakini sikuwa na nia mbaya, bali niliuliza tu nilikuwa nahitaji kujua, ila sina nia mbaya, na mimi kazi naihitaji na pia nimesharidhia kutoka ndani ya moyo wangu. Hivyo basi sidhani kama nitakuangusha kwa hilo. Labda tu nisikuchukulie muda wako sana, nikuache uendelee na majukumu yako bosi wangu. Acha mimi nikaendelee na majukumu, kwa sababu nimewatoroka tu, wanajua bado wameniacha pale waliponihifadhi, wasije wakanishitukia.
Okay, nafurahi kusikia hivyo.
Basi shukrani sana.
Nakutakia kila la heri.
Safi.
Haya, kazi njema.
Waja tukute. Mwite basi huyo mgonjwa.
Baadaye tutampikia viazi.
Bora hata magimbi. Maana magimbi ya kila mgonjwa anapata nguvu. Afu yule hivyo ukimwangalia anaumwa nini?
Magimbi tunachanganya na maharage.
Hamna. Na tuna hata vidagadaga.
Mambo. Kwa kumwangalia kwa haraka haraka yule, kama hajapigwa kwenye fumanizi, atakuwa ameumia ndani kwa ndani, maana mwili wako umelainika. Ametoka umeshamaliza hapa. Na kasi ya 4G.
Mimi naelewa kama vile ni sikukuu.
Hii siku ikumbukwe. Leo tarehe ngapi?
Na tarehe 1.
We, duniani.
Siku ya wajane
Mbona kama wewe hauli sana?
Alafu naangalia humu humu kweli.
Jamani. Basi chato.
Alafu nimekwambia tunahesabiana tunakula 9 9.
Nataka kumbakizie huyo ndugu yako mandevu. Ila kale kamkaka tukajali sawa. Ila ni kazuri.
Wande, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Sahau yote yaliyotokea kipindi cha nyuma. Kuna kazi nahitaji nikupatie na nitakulipa hela nzuri tu.
Ni kazi gani hiyo Shimadege? Si unajua mimi na wewe hatuwezi fanya kazi pamoja.
Kama uko tayari, nitakulipa milioni 2. Kama uko tayari, naomba unitafute.
Haina haja ya kukutafuta. Kama hiyo pesa ipo cash, mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi. Naomba kujua ni kazi gani?
Nimefurahi kusikia hivyo. Na kuhusu utaratibu wa kazi, taarifa utazipata kama ambavyo huwa unazipata awali. Na nina hakika hii kazi ninayokupatia ni nyepesi sana na ipo ndani ya uwezo wako. Pesa ipo kesh. Ukishaianza kazi, nitakutangulizia nusu ya pesa ya makubaliano tuliokubaliana.
Shukuru sana Nana, maana madili unaotunganishia shoga yetu. Sasa hivi tunavaa nguo za gharama.
Sio kunishukuru shoga zanguni, na mimi cha kwangu.
Tutakupa.
Na wajua nyie akili zenu, na wajua.
Sasa wewe Kipi usichotuamini sisi?
Ni hela ile shoga zanguni. Na nyie tena na hela. Sio
Hela itakuja tu jamani. Ah!
Kwani umetujua leo?
Basi sawa. Kwa sababu sio mara yangu ya kwanza. Piga na nyie madili kama hayo. Naamini.
Alafu shoga yetu, kwa nini hutaki kujiunga kwenye chama chetu?
Tena kuhusu hilo shoga yangu hata usiongee. Siwezi. Siwezi kabisa. Kwa hilo tu mtanisamehe, siwezi kabisa.
Unajikuta Mkristo.
Wakati chama la wana.
Sema sio mbaya kipenzi chetu, maana unatunganishia unganishia hivyo vidili, hatukosi hela ya mafuta, hela ya losheni, hela ya kula, ni shoti, hatulali njaa. Kwanza tuna enjoy, maana tunapata vitu vingi sana.
Nana,